Wiki chache tu baada ya Rais William Ruto na Waziri Mkuu wa Haiti Ariel Henry kutia mkataba wa kuwatuma maafisa 1,000 kutuliza hali katika nchi ya Haiti, serikali sasa imetoa hakikisho kuwa mpango huo umekamilika. Haya yanajiri baada ya taifa hilo kushuhudia vurugu na mapigano mapya baina ya magenge hayo yaliyowalazimu maelfu ya watu kuhama makwao mjini Port-au-Prince. Zoezi hilo la kutia saini lililoongozwa na Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki ni mpango maalum wa kumaliza ghasia na mapigano katika taifa hilo. Akipigia upato zoezi hilo, Kindiki leo hii amesema kuwa Kenya sasa iko tayari kuongoza misheni hiyo.
We are now in the pre-deployment stage. All the other programs are in place, including the status of forces agreement and the laws on detention, arrests, and other enforcement measures are now in place. The standard operation procedures are in place. Kenyan police officers will be just part of the multinational security mission in Haiti. Kenya is the lead nation, but there are so many other countries that have pledged to contribute troops.
Aidha, maswali kuhusu usalama wa maafisa hao bado ni mengi. Hii ni baada ya ripoti za maafisa wa polisi kudaiwa kujiondoa katika orodha ya watakaoenda Haiti kusambaa. Mpaka sasa waziri mkuu wa nchi hiyo Ariel Henry hajarudi nchini humo baada ya kuzuiliwa na magenge wiki mbili baada ya kutoka humu nchini. Kindiki vilevile ametoa onyo kwa wanaojihusisha na uharibifu wa vyuma vya reli na ulanguzi wa binadamu kwa mataifa ya kigeni kupitia mpaka wa Makueni.
I want to put on notice all scrap metal dealers and those criminals who are destroying the critical infrastructure that is our railway, so that to get a few coins, they must look for something else to do. Person found within those transits without any reasonable cause will be dealt with in accordance with the Protected Areas Act, Cap 204 of the laws of Kenya. That law empowers law enforcement officers to use force to remove people from those facilities. Some of these aliens pose a threat to our national security. I have directed our security agencies in this county to upgrade their surveillance and law enforcement along the main highways where these criminals are perpetuating their crime.
Lamech Agutu, Runinga K24, Nairobi.